Naam, Juni 11, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Tupo ndani ya makao makuu ya chama cha ADC, na kikubwa zaidi ni uchukuaji wa fomu kwa ajili ya kugombea nafasi kubwa katika ndani ya chama, na maanisha nafasi ya mwenyekiti wa chama, nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama. Na tupo na Doyo Hassan Doyo ambaye alitangaza nia kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya makamu, I mean, nafasi ya mwenyekiti wa chama hiki, na leo Juni 11 amechukua fomu. Lakini mimi nina swali moja kubwa sana nataka nimuulize Doyo. Chama hiki hakina mbunge, lakini pia hakina ruzuku. Nataka kufahamu yeye anakwenda kugombea nafasi hii ya mwenyekiti wa chama, anakwenda kukiendesha chama hiki vipi, kwa njia gani zaidi ambacho ataweza kukiendesha chama hiki? Hongera kwanza.
Asante sana, nashukuru sana.
Umeshafanikiwa kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa chama hiki pamoja na mgombea mwenza wako. Unakwenda kukiendesha namna gani Doyo? Chama hakina ruzuku, chama hakina wabunge, hakina madiwani, hakina sources yoyote ambayo kinaweza kukiendesha hiki chama. Wewe unakwenda kukiendeshaje chama hiki?
Asante sana. Kwanza nikushukuru kwa swali hilo na swali la uelewa wa wananchi pia wafahamu kwamba vyama hivi vinaishwa kwa namna gani. Cha kwanza, mapato yetu ya chama ni malipo ya ada ya wanachama ambayo ni yanatubusi katika kuendesha shughuli za chama. Lakini lingine ni pesa za wafadhili, yani watu wenye uwezo, wanachama wenye uwezo, ukiwafuata ukiwaeleza mpango wa chama, wakiwa nacho wanakupa uweze kudunduliza. Kwa hiyo hizo ndio aina mbili za mapato ambayo ni ya kisheria na ni mapato ya kikatiba. Mapato mengine ni ya kiongozi binafsi. Kwa vyama vyetu hivi ambao havina ruzuku, ni viongozi binafsi katika maisha yao, wanapopata fedha wanakwenda kulipa pango, wanapopata fedha wanakwenda kufanya mikutano. Kwa hiyo tunaendesha vyama vya siasa hivi ambao havina ruzuku katika utaratibu huo, na hata shughuli unazoziona ni michango ya wanachama. Tumejiorganize tukaona tufanye kitu kama unachokiona kwamba hatuwezi kuchukua fomu kimya kimya, basi mwenye 10,000, mwenye 100,000, mwenye 1,000,000, watu wanachanga kwa ile dhamira na nia ambayo imani ambayo wamekupa wewe ambaye unagombea. Kwa hiyo nina imani kwamba tutaendelea kupata wasaidizi, wachangiaji wa shughuli hizi za kisiasa, na kwa nchi yetu wapo zamani hapo walikuwa wametishwa, lakini kwa sasa kwa namna ambavyo Rais Samia anaendesha siasa zake na anaendesha nchi, kidogo ukimfuata mtu ukimweleza jambo la kisiasa shilingi 500,000 200,000 hukosi. Kwa hiyo tunaendesha chama katika mazingira hayo, ada ya wanachama, michango ya wafadhili mbalimbali wa ndani na michango midogo midogo ya wanachama ambayo mnakubaliana katika kuendesha hilo jambo.
Okay. Ndani ya mikono yako ADC kikikabidhiwa kinakwenda kuwa chama cha namna gani?
Kinakuwa chama salama, kinakuwa chama bora kabisa, kwa sababu mfano wa haya nayazungumza, ukienda mkoa wa Tanga wilaya ya Handeni ni eneo ambalo lina wafuasi wengi sana wa chama cha ADC, kwa sababu mimi naishi kule, mimi kule ndio nyumbani, mimi kule ndio nimewekeza nguvu zangu, kwa sababu chama chetu kimekosa uwezo wa kuzunguka nchi nzima. Tukakubaliana kwenye vikao vya chama kwamba eneo kiongozi anapoishi basi paimarishwe chama. Ushahidi wa kwamba ADC inakwenda kuwa chama kikubwa ni kwamba sasa kiongozi ambaye anagombea nafasi hiyo mwenyekiti kwake anapoishi ana bezi ya chama hiki cha ADC kuliko sehemu yoyote katika nchi yetu. Na matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 yanathibitisha hili. Katika mkoa wa Tanga ndio sehemu pekee katika mkoa ulipotoa kura nyingi sana za mgombea urais, lakini kura nyingi sana za upinzani hasa za chama chetu katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Kwa hiyo sasa naenda chukua ile plani ambayo nimeiendeshea mkoa wa Tanga hiki chama kwenda kuigawa nchi nzima katika maeneo ambayo tunakwenda kukijenga chama ili chama chetu kiweze kuwa na nguvu.
Okay. Ukikabidhiwa ADC, jambo gani la kwanza ambalo unakwenda kuanza nalo?
Jambo la kwanza ambalo naenda kuanza nalo ni kuhakikisha kwamba tunapata ofisi za kanda. Viongozi sisi katika katiba yetu tuna viongozi wa kanda, na ofisi ya kanda kwa mujibu wa katiba ni sehemu ya ofisi ya makao makuu. Kwanza, ili tuweze kukimarisha chama, lazima ofisi za kanda ziwepo kwa ajili ya mawasiliano kati ya makao makuu na viongozi wetu wa kanda. Lakini kazi yangu ya pili ni kuhakikisha kwamba viongozi wale wa kanda, kwa sababu tuna kanda 9 tu, wanapata usafiri wa pikipiki.
Walau hata hizi za mkopo, wakati wanafanya shughuli za kibiashara za bodaboda, at least wanaweza wakapata usafiri wa kukijenga chama. Nimefanya mawasiliano na benki za CRDB na NMB, wanakopesha bodaboda, unatoa shilingi 500,000, unakopeshwa, unalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo hii plani nimekuja kuiplani, nimekuja kuingiza kwenye sera zangu endapo nitakuwa kiongozi, kwamba viongozi wetu wale wa kanda zile 9 wapate pikipiki zile ambazo zinaweza zikamudu safari zao, lakini watafute riziki kwa ajili ya kulinda eneo la chama. Kwa hiyo watafanya marejesho kwa pesa ambayo nitatoa, kwa sababu pikipiki 9 shilingi 500,000 mara 9 ni milioni 4.5. Hizo mimi binafsi ninazo, hazihitaji vikao, nazo mwenyewe naweza nikatengeneza mazingira kule, bodi ya wadhamini inaweza ikazinunua, au wale wanachama wenyewe kule wanaweza wakanunua wakakopa kwa ile hela ambayo natuma, wakaanza kurejesha huko, za chama zinafanyaje, zinakwenda. Hiyo ndiyo plani yangu, kwa sababu tumeona viongozi wetu kule kukosa ofisi na usafiri, chama kinadorora. Kwa hiyo nimeona niweke mtaji hapo ili chama chetu kule mikoani kiweze kwenda, kwa sababu yule anayekiendesha kwanza anapata fedha, anaishi. Pili ana usafiri, anahalisia zile shughuli. Kwa hiyo chama chetu kitakwenda kuwa kikubwa kwa haraka sana kwa shilingi milioni 4.5 tu. Kwa hiyo plani yangu ni kubwa sana kukifanya chama cha ADC kuwa chama mbadala.
Okay. Mimi ni kushukuru sana na nikutakia kila la.
Nakushukuru sana Dani Kaboma, nakushukuru sana interview yako ya juzi ilileta songo mbingo huko, lakini imekwenda mbali sana, nakushukuru sana.
Shukrani.
Sasa kabla sijazungumza, nina tukio kubwa ambao nataka kulifanya hapa na Watanzania washuhudie namna ambavyo tunakwenda kukijenga chama chetu upya. Kuna mwanachama mmoja wa Chadema ambaye yuko hapa anarudisha kadi, naye kwa nafasi ni mhamasishaji wa kanda ya Mashariki kwa Chadema. Kwa hiyo kabla sijazungumza, tumkaribishe hapa ili aje akabidhi kadi. Karibu kwanza zungumza afu nikabidhi kadi.
Asante sana ndugu waandishi wa habari wa Tanzania pamoja na wanachama wa ADC. Kwanza mheshimiwa, naweza nikasema amenikosea kidogo. Mimi nilikuwa katika waasisi wa ADC, Alliance for Democratic Change, lakini nikatoka kidogo nikaenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini sikuona kama kuna future ya siasa yangu ambayo siasa yangu nataka niifanye ni kubwa sana. Kwa hiyo leo nimerudi nyumbani, wanazungu wanasema back to the roots. Nikisema back to the roots namaanisha nimerudi kwenye mizizi yangu ambayo ilinijenga, ilinifundisha siasa, lakini pia iliniamini na ikanipeleka kwenye kata inaitwa kata ya Minazi Mirefu mwaka 2015. Kipindi kile kuna vuguvugu la Ukawa, niligombea kule udiwani kata ya Minazi Mirefu kupitia Alliance for Democratic Change na nilikuwa namba ya 3. Na nilikuwa mgombea mwanamke peke yangu jimbo zima la Segerea. Kwa hiyo nashukuru nimepokelewa, japo bado sijakabidhi kadi, lakini nataka niweke ka historia kafupi kidogo. Wakati nimeenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo nilikuwa katibu wa BAWACHA kata ya Sinza, lakini pia nikaja nikawa mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya ya Ubungo, alafu nikaja kuwa mjumbe wa kamati ya uenezi kanda ya Pwani, ambacho ndio cheo ambacho nimeondoka nacho mpaka sasa hivi. Naweza nikasema nimerudi nyumbani kwa sababu natamani nifanye siasa kubwa sana, lakini siasa kubwa, it doesn't matter where the political party you are. Yani ni kwamba jinsi gani wewe utajijenga na chama ulichopo kitakujenga. Naamini kwamba Alliance for Democratic Change ukihasa ukapambana, leadership iko hapo. Tofauti na vyama vingine, unaweza ukapambana lakini pia leadership ikawa mbali na wewe. It doesn't matter umehasa kiasi gani. Kwa hiyo naweza nikasema Watanzania, wanachama wa Alliance for Democratic Change, I'm back to the roots. Nimerudi kwenye mizizi iliyonijenga. Lakini pia Alliance for Democratic Change tuna mgombea wa uwenyekiti na mgombea wa umakamu. Naomba Watanzania, wanachama wa Alliance for Democratic Change, ikifika siku ya tarehe 29 msije mkafanya makosa kuacha kuwapa hawa watu wawili walioko nyuma yangu Uongozi, namaanisha mwenyekiti wa chama na makamu wake Doyo Hassan Doyo na dada Skola. Naomba msije mkafanye makosa, kwa sababu mimi namfahamu Doyo, ameanza kupambana na hichi chama since day one. Yaani anapambana nacho. Kwa hiyo naomba wanachama wa Alliance for Democratic Change siku ya tarehe 29 msije mkafanya makosa. Huyu Doyo Hassan Doyo anajua uchungu wa chama, anajua namna ya ukiendesha chama na anajua watu waliopambana kwenye chama when it comes to leadership. Mimi naweza nikasema ndani ya Alliance for Democratic Change, you hustle, you are a leader. Asanteni sana.